God is speaking to you.
Kwa wakati huu Kristo anazungumza nawe.
Matthew chapter 6 verse 34.
Katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 34,
What does God say?
hivi Bwana anasema nini?
He is assuring you.
Mungu anatuhakikishia.
Because he knows that in our midst there are people who are thinking, who are weak. How am I going to afford this one? God is there.
Kwa sababu Mungu anasema miongoni mwetu kuna watu ambao bado ni dhaifu, lakini Mungu anasema
Do not worry.
usiogope wala usiwe na wasiwasi.
Now, because of saying do not worry about tomorrow,
Kwa sababu anasema usihofu kuhusu kesho,
let's say do not worry about this new curriculum.
wala usiwe na wasiwasi dhidi ya mtaala huu mpya,
Because God himself will bring that possibility or consideration of tomorrow.
kwa sababu Mungu mwenyewe atashusha uwezekano wa hiyo kesho.
Do not be troubled,
Usihangaike wala usisononeke,
because God will take care of your troubles.
kwa sababu Mungu atachukua masumbuko yako.
Alive in Jesus
Ni shangwe katika Yesu.
is a program that shows us the grace God has given us.
Ni mtaala ambao unatusaidia kujua neema Bwana aliyotupatia.
By God's grace, He sent His Son, Jesus Christ,
Kwa neema ya Yesu, ya Mungu, Mungu alituma Yesu Kristo kwa ajili yetu,
so that whoever trusts Him, believes in Him,
ili yeyote atakayemwamini
children included,
na watoto wakiwa pamoja nao
will have that everlasting life.
wataurithi ufalme wa mbingu.
Many times, children, we put them aside.
Wakati mwingi watoto tunaweka pembeni,
The same way God has gifted you,
kama vile ambavyo Mungu ametubarikia sisi, pia amewapatia mibaraka mbalimbali watoto.
He has also gifted our children. Let's help our children to identify and use the potentials God has given them.
Hebu tuwasaidie watoto watumie zile karama ambazo Mungu amewapatia.